Thank you, thank you very much. It is 6 asubuhi, ni 6 asubuhi. Naomba unitegee sikio lako na utabarikiwa na Mungu ama utabarikiwa na message hii. Na message hii ninapoinena, sikiliza tu kwa makini. Hii si message ya kila mtu. Mbona niseme hiyo? Nimesema hiyo kwa sababu social media imekuwa na vita mingi sana. Social media tuko na watu ambao watu hawa ni wapiga Kristo na wengine ni watu wa imani zingine, so wanatuonaga sisi tukileta message zingine it is like ni stori za wabunuasi. So wewe mama, ninakuomba kwa unyenyekevu sana tu, wewe hii message kabla ya kucriticize ama kabla ya kuona kama ni stori za wabunuasi, just exercise it, uishike, uitafakari. Ukiona ni ya maana, wewe fanya hiyo. Ukiona si ya maana, wewe achana tu na argument, wewe kaa maisha yako. Ikawa ni siku ya leo usiku, si kawaida yangu kuleta message kama hizi kwa sababu ya vita yenye iko social media. Siku hizi kuna pahali imefika, yule mchungaji mwerefu ni yule ananyamaza na message yake imsaidie yeye na nyumba yake. Siku hizi hata ukiona mtu ile ni simu anaenda kuanguka, siku hizi unanyamaza aende anguke akufe, sababu kila mtu siku hizi ni mwerefu. Unaenda kuongea anakuambia ni stori za japa. Kwa hivyo siku hizi unanyamaza, hata ukiona ile nyumba kunachomeka, we unaacha tu achomeke. Siku hizi hakuna kuongea. But na in fact for your information, ukiangalia sana nimepunguza kuongea, sababu baada ya kuangalia wale watu tuko na wao watu wenye tunahubiria, sasa unaachana na mtu. Hata mtu anaweza ingia gari na ujue hiyo gari haina brake, ukose kuongea, uachane tu aende akiendaga, sababu utaenda kumwambia yeye ni mwerefu kukuliko, either akutukane ama akuongelee vibaya. Kwa hivyo siku hizi yule pastor mwerefu haongei sana hii social media, hata akiwa na message ananyamaza. Lakini nikasikia hii tu nisaidia Wakristo wawili, ikawa ni leo usiku. Nikawa na message kwamba watoto wadogo wanauliwa, wakiwa wakiuliwa wanakatwa kichwa, yaani in fact vifo za kuhusunisha. Na nilipoamuka nikaangalia ile message. Unajua Roho Mtakatifu wakati anaongea anaongeaga about future, past na present. Yaani kitu ilikuwako, kitu iko na kitu inaweza kuja, ili kama ni kitu inaweza kuja baya, muombe mkatane. Lakini nilipoangalia hiyo message na mambo ya sasa nikaona hii message Mungu anaongea si mambo itakuja, ni mambo yenye inaendelea saa hii. Sababu nimeangalia nikaona juzi kulikuwa na story ya Murang'a, tutoto tudogo tulidungadungwa na visu, tulikatwa katwa. Aya, Wednesday nikaona news, sijui Transmara Narok, nikaona ati mtoto alikuwa anaenda shule kufanya mtihani akaripiwa na akakatwa kichwa. Haya, on Thursday nikaona kwa page ya mama mwingine anaitwa Nogari akiwa amepost katoto kijana kinari, katoto kale ati kakakatwa bado kakauawa. So nikakuja kuona hii message Mungu anaongea ni ya wakati huu. Sasa nisikilize tu mama, na tafadhali usiige mifano ya watu wa social media. Watu wamejawa na kiburi sana, wanaona stori zote tu ni stori za jaba. Tafadhali ombea watoto wako, ikiwezekana asubuhi kabla ya kutoka uende kazi, wekelea watoto wako mikono, waombee tu, ambia Mungu tu awalinde. Haya, kabla ya watoto wako kwenda shule, sababu ukiona Mungu akireveal kitu, Mungu akuotesagi ndoto ati ndio ujue, anakuotesaga ndoto. Kwa hiyo kama ni mambo baya upigane nayo, sababu hii Biblia imetuambia we have the power and authority. Whoever believe in Jesus Christ, he has the power and authority. Authority ya kukataana. Umeota kitu kama hiyo inaendelea baya kwa watoto wako, so obea ile kitu ukataane nayo, sababu uko na nguvu na mamlaka. Kwa hivyo mama, usichukue hii ni serious. Mimi si kawaida yangu kuleta message kama hizi. Siku hizi tunanyamaza. Listen carefully. Siku hizi hata ukiona neighbor, uone neighbor ati kuna kitu baya itafanyika kwake, unanyamaza. Siku hizi hakuna kuongea, unamuacha. Labda yeye imani yake ni imani ya ngomi na hawaamini hiyo. Kwa hivyo ukimpelekea hiyo ama ukisema hiyo ni vita, kwa hivyo unamuacha tu, anaenda akiendaga. I remember very well, it was last year Mai Mahiu, ile flood ilikuja Mai Mahiu ikakuja ikaua watu wote. Ukiangalia hiyo flood penye ilikujia 3 months before, Kuna madam alikuwa ametokaga Naivasha, mama mule Mukulino alikuwaga na kiremba ya white. Ukiangalia miezi 3 mbele ya hiyo kitu ifanyike, kuna mama alikuwa ametokaga Naivasha Munabii, akakuja hapo Mai Mahiu town, akaweka speaker hapo, akasema Mai Mahiu watu waombe, kuna jambo baya itafanyika. Watu walisema ni biashara na wakasema ni njaa. After 3 months, my friend, that is what happened. So siku hizi hata ukiwa na message, siku hizi hata unafika pale unaambia Mungu hiyo message tafadhali tafuta mtu mwingine uitume, ikiwezekana unakataa, sababu ukiangalia wale watu unatumwa kwao ni watu wana vita, sababu wamekula. Hata wengine wanasema, nilisikia msichana mdogo hapa wa huyu mwimbaji anaitwa Muigai, mtoto wa kuzaliwa sijui 98 akileta argument, sijui mtoto wa 2000. So pahali tumefika, hata utaona neighbor wako uone kuna moto, unaachana na yeye. Si kawaida yangu kuleta message, lakini mzazi sikiliza tu hii message imenistua sababu nimeiangalia katika ulimwengu wa kiroho na nikaangalia vile kunafanyika, nikasikia huzuni. Ndiposa sasa hata kama sisikii kuongea, hata kama siku hizi hatuongei, nikafikiria tu niiseme tu. So mama, my message was this, it was today night. Ikakuwa ni message ati watoto wakiwa wanakatwa kichwa, watoto wadogo. Na nilipoamka nikaangalia hiyo message na vile kuna ile, nikaona hii mambo Mungu anaongea, hatuambiwi mambo itakuja, tunaambiwa mambo inaendelea saa hii. So mzazi, na kuomba kabla ya asubuhi kutoka kwa nyumba yako uende kazi, tafadhali ombea watoto wako kwa dakika 10, na sababu God is very faithful, atawanusuru mtoto huyu kabla ya kuenda shule, na not only kuwaombea, sababu Mungu pia si hapendi wajinga. Ikiwezekana wacha kuachilia mtoto wako aende shule, ombea mtoto wako, na at the same time afadhali hata kazi ikae, sindikisa mtoto wako, uhakikishe ameingia shule gate, umempatia mwalimu, sababu Mungu hatunaombaga Mungu atupatie chakula, ananyesesa mvua, lakini mbegu sisi ndio tunaenda kuweka. Kwa hivyo ukiomba Mungu aprotect mtoto wako, pia ni majukumu yako. Wacha kuachilia mtoto saa 11, sindikisa mtoto wako, hakikisha ameingia kwa gate. Hata wakati unaachilia mtoto wako mikononi, angalia unamwachilia ya mikononi ya watu aina gani. So mama, kama uko hapo, tafadhali message usiichukulie kama wale watu wengine, lakini ombea watoto wako tu na Mungu atakusaidia. Thank you very much. Tutaongea.